Na hujambo ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Radio Television Ngyoku International, imani yangu kubwa ni kwamba umzima wa afya hapo ulipo na umo heri. Nikukaribishe tu karibu kuungana nami kwenye kipindi chetu cha yanayojiri sasa hivi, au katika kukueleza yaliyojiri ama habari za sasa hivi punde. Na ni kwamba mimi ni wako Zakai Chubaka Pascal ambaye uko nami kwa muda huu, tukiwa kabisa ni asubuhi ya Jumanne tariki 25 mwezi Februari mwaka 2025. Nikukaribishe karibu kuungana nami mwanzo hadi mwisho. Na moja kwa moja tuelekee huko Rwanda ambako Rais wa Rwanda Paul Kagame amekiri kwa kinywa chake mwenyewe kuweza kuhusika kwenye mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaosababishwa na waasi wa M23 takribani muda wa miaka 30, lakini hakuweza kutaja wazi uwepo wa jeshi la Rwanda kuwasaidia waasi wa M23. Lakini pia rais wa Rwanda Paul Kagame hakuficha huruma yake kwa waasi, akizungumza kuwa ni takriban mamilioni ya watu wanaofariki na vifo vyao vikiwa vinaelekea kushutumu nchi ya Rwanda. Lakini pia rais huyo Paul Kagame ameweza kushutumu serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia na serikali ya Burundi kwa kuhusika kuchochea mzozo huo wa waasi wa M23, kudai kuwa wanasaidiwa na Rwanda. Lakini pia rais wa Rwanda Paul Kagame hakuficha yale yaliyozungumzwa kumhusu kama alivyokamatiwa vikwazo na Umoja wa Mataifa, akisema kuwa hatishwi na lolote ambalo mataifa mbalimbali yanaweza yakazungumza au kufanya kwa nchi ya Rwanda. Tumsikilize Paul Kagame akizungumza.
M23 said these are Tutsis, da, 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 so they should go to Rwanda.
Kwanza, sio mara ya kwanza wanapigana, hivyo kwa nini tatizo hili linaibuka tena baada ya miaka 10?
But we are not, Rwanda is not the one that took them to Congo.
Pili, wananyanyaswa, hivyo sababu wanahusishwa na watu wa Rwanda.
So the issue of being sympathetic to M23 or, I mean, actually, I wonder why wouldn't anybody be sympathetic to them?
Wanasema kwamba M23 ni Watutsi, wanatakiwa kwenda Rwanda, lakini sio Rwanda iliyowapeleka Kongo. Swala la kuwa na uhuru, swala la kuwa na huruma na M23, kwanza najiuliza kwa nini kila mtu hana huruma na hali yao ikiwa unayo hisia ya kutambua shida mahali ilipo.
If anybody has a sense of judgment, correct judgment of identifying the problem as it is. Would I sympathize with the FDLR in Eastern Congo?
Nawezaje kuwa na huruma na FDLR mashariki mwa Kongo?
Do you want me to sympathize with the militias, the Wazalendo the government has put together to fight this ethnic war?
Mnataka niwe na huruma na wanamgambo wa Zalendo waliowekwa na serikali ili kuendesha vita vya kikabila?
Do you want me to sympathize with Burundi that has entered this conflict on ethnic basis, that is also involved with the government in persecuting these people, or fighting them or killing them?
Mnataka niwe na huruma na Burundi iliyoingia kwenye mzozo wenye China ya ukabila na ambayo imeungana na serikali ya Kongo kuwanyanyasa watu, kuwapiga na kuwaua?
Huyo ni rais wa Rwanda Paul Kagame ambaye anazungumza mwenyewe kwa kinywa chake kuhusika kwenye mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo takriban muda wa miaka 30. Namna kwa upande mwingine, tukizungumzia kuhusu kikao kilichofanyika hapo jana cha mashirika ya yani mataifa ya Afrika Mashariki ambao waliweza kukutana pia na wakuu wa majeshi kuzungumzia mgogoro unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waliweza pia kugusia kuhusu kusitishwa kwa mapigano haswa kwenye mikoa miwili, mkoa wa Kivu Kaskazini na mkoa wa Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika yaliyozungumzwa, pendekezo la viongozi hao waliweza kuzungumza kuwa isipite juma mbili kabla ya mzozo huo kuweza kusitishwa au mapigano hayo kuweza kusitishwa na waasi kuweza kurudi nyuma, wakiwa wanazungumzia kuwa katika swala la mapigano au swala la kijeshi, mzozo huu haujikiti sana kivita, lakini unajikita sana kidiplomasia, kijamii na kijamii. Na ndugu msikilizaji, na mengine na kufikia hapa sina la ziada, ni kuombe tu karibu kuungana nami kwenye kipindi chetu chingine kinachokuja hapo baadaye, takriban saa 2 baadaye. Hapo tutakwenda kukuletea aliyoyazungumza rais mstaafu wa DRC Joseph Kabila Kabange, ambayo aliyozungumza kuhusu serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuhusu mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni wako Zaka Chubaka Pascal, nikushukuru na niseme alamsiki.